Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante sana wapenzi wa klipu zangu. Naona sasa hivi mnanifollow, yani mnani like, mnani subscribe wengi. Asante, nashukuru. Tunaenda katika maajabu ya au uchawi wa mchanga wa kaburi namba 2. Mwanzo kabisa nafikiri siku mbili tatu zilizopita niliwafundisha ni jinsi gani unaweza ukafuata jinsi ya kwenda kuchukua ule mchanga. Sasa ni aina gani unaweza kuifuata mchanga na unafanya kazi gani? Katika klipu hii nitakupa ni namna gani unaweza ukatumia mchanga na ni wa namna gani. Makaburi yako tofauti. Kuna makaburi ya maskini, kuna makaburi ya tajiri, kuna makaburi ya kiwete, kuna makaburi ya mtu ambaye kapata ajali, kuna makaburi ya mtu ambaye kafa hasikii, kuna kaburi la mtu ambaye labda kapata ajali kafa ghafla, mwingine labda imelala tu hivi akaamka asubuhi ameshapatwa na nani mzee nani yule Israeli. Umeona namna hiyo. Kwa hiyo haya yote ni aina na aina za makaburi. Sio kwamba unaenda kufuata labda unataka utajiri, unataka kumwamsha mtu fulani, halafu ukaenda kwa mtu ambaye kafariki hana ndururu wala hana chochote, basi ujue kwamba unakaribisha mzimu wa umaskini. Kwanza kabisa tunaanza na kuvuta bahati. Kuvuta bahati, kuna watu ambao wanakuta kwamba yeye alikuwa hana kitu, mwishoni mwishoni akaja kupata kitu, na siku anazikwa kazikwa vizuri, na watu wenye fahari, alikuwa anajulikana. Basi kaburi hilo lina uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kukupa wewe kujulikana na kufahamika mahali popote duniani. Mfano natolea mfano tu, msije mkasema oh, jamaa akasema hivi tena tukafungua kwa kanumba watakukatibisha. Umeona? Mfano labda natolea mfano, umeenda labda kwenye kaburi la mtu ambaye alikuwa ni maarufu, umefika pale, umefuata taratibu zote nilizowafundisha mwanzo, basi utaomba, mimi ninakufuata kwa nia njema na nia nzuri kabisa, sihitaji ukamwage damu, na uhakika na wewe hukumwaga damu. Kwa hiyo ninakufuata ili ukanifanyie kazi zangu, ninaomba mali, ninaomba biashara zangu ziende vizuri, ninaomba kila kitu changu kiende vizuri, nipate bahati, nijulikane kwa watu. Basi ukishamaliza utaweka zile zawadi zako, kisha utawasha udi miguuni, udi mbili, katikati udi mbili, na kichwani udi mbili. Kisha utachukua njiwa mweupe. Hapo ni katika upande wa kupata mali, utajiri, kusafisha mwili. Halafu yule njiwa mweupe utamchinja, utamwagilizia pale katikati ya kaburi, na utakuwa umefukua kijishimo kidogo. Na baada ya hapo basi utachukua ule mchanga mwanzo, katikati pamoja na mwisho, halafu utaufunga vizuri kabisa katika kitambaa cheupe. Baada ya kufunga katika kitambaa cheupe, utaondoka nao bila kutizama nyuma mpaka nyumbani. Ukifika nyumbani, basi utasema karibu mgeni, karibu mgeni, karibu mgeni, nahitaji tuweze kuwa marafiki. Utaweka ule mchanga wako vizuri kabisa, halafu kisha utachukua ubani maka, ubani zukra pamoja na uvumba, utasaga pamoja na huo mchanga wako. Basi tumia ule mchanga kuufunga kama azma, weka katika biashara yako, na mwingine utumie katika kuoga. Hakika utaona maajabu kabisa. Hiyo ni njia moja ya kuweza kuvuta bahati, kuvuta bahati katika upande wa mwili wako wewe mwenyewe. Na pia vile vile katika kumpiga mtu mkosi. Kumpiga mtu mkosi, kuna mtu ambaye labda umejua kabisa kwamba hili kaburi la mtu ambaye ameugua muda mrefu mpaka watu wakamsusa, wakawa hawamuhitaji tena, watoto wakamkimbia, kafa tu, yani kama vile mwingine anafia sebuleni, maskini wa Mungu, alhamdulillah. Alhamdulillah, faqutia dhabilu alqaumi alladhina dhalam, alhamdulillahi rabbil alamin. Yote ni shukrani kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu tunapita katika mapito mengi na makubwa na marefu kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwanza kikubwa atufishe katika hali nzuri, atufikishe mwisho wetu uwe mwema inshallah. Basi utakwenda katika kaburi la mtu wa namna ile ambaye amekufa akiwa hana kitu na mpaka watu wanamsusa. Basi kaburi lake utakwenda utaomba vile vile pia, na utasema mimi nimekuja kukuomba wewe, jinsi ulivyokufa hukupenda iwe vile, bali ni bahati mbaya ilitimia kuwa hivyo, na mimi nakuchukua nikupeleke kwa furani, na yeye ikawe bahati mbaya namna hiyo. Kuanzia sasa hivi afilisike, asiwe na basikeli, pikipiki, gari, bajaji wala trekta mpaka siku zake zitakapokuwa zimekwisha kufika. Chukua ule mchanga, njoo nao vizuri nyumbani. Ukishafika nyumbani usiuweke ndani ule mchanga kwa sababu unakuwa sio mzuri. Kisha utachukua yule mdudu anapiringisha mavi yule, saga tia kwenye ule mchanga wako, alafu kisha tafuta mahali ambapo watoto wanacheza cheza, wale watoto wanacheza cheza, wanacheza, ikifika jioni wanabomoa vile vijumba vyao, huyo wanasamba wanaenda kulala. Basi unanuia, unachukua kile kijiti kwa manuizi, unasema hapa watoto walikuwa wanacheza, wamejenga, wamepika, wametana baba na mama, lakini jioni imefika, kila mmoja mama umeisha, ubaba umeisha, wamesambaratika. Basi chukua kile kijiti na chenye saga, changanya katika dawa yako hiyo. Hiyo dawa, ndugu yangu, ukiumwaga huo mchanga kwenye nyumba ya mtu wanasambaa kama sio wao. Na pia vile vile mchanga ule ule ukichukua athari ya mtu, iwe nyayo, kiwe kivuli, iwe mate, iwe nguo, iwe picha yake, ukafunga pamoja na ule mchanga, ukaenda katika kaburi lile lile ulilotoa ule mchanga, ukasema nimekurudishia huyu mtu hapa afirisike kama wewe mpaka atakapoletwa huku na yeye. Basi zika ule mchanga wako kwa kutumia mkono wa kushoto, ina jinga, mkono wa kushoto. Ukishamaliza kuzika namna hiyo, chukua kijiti kama hiki, basi unakivunja, unasema usitibike kuanzia leo mpaka sasa, mpaka zamani. Unakitupia pale. Hapo umekata kila kitu. Njia hii usitumie kama kawaida, itumie njia hii kwa mtu ambaye unajua anakosa kubwa, limekuwa sasa too much, sio too much, too much, amezidi. Basi fanya njia hiyo. Hizo ni njia mbili za kutumia makaburi. Hakika makaburi yana faida na yana hasara pia. Ule mchanga, labda mmekwenda katika maziko kule watu wamerudi nyumbani, bahati mbaya ukaona mtu ambaye labda tope lile la kaburini limenasa kwenye viatu vyake, lile tope la kwenye kiatu cha makaburini, yani katoka nao kwa makaburini, ile tope lake lile ni dawa moja nzuri sana ya mvuto, dawa moja nzuri sana ya mvuto. Na hiyo hiyo michanga unaweza ukamuita kiumbe wa aina yeyote. Asante sana kwa kunisikiliza. Tutaendelea na namba 3 ya uchawi wa mchanga wa makaburi, uchawi au miujiza ya mchanga wa makaburi namba 3. Hii ni namba 2. Asante sana, nitakuwa natinga hivi hivi ili kusudi siweze kusahau mada yetu. Asante sana na wabeja sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.